Kitabu ni juzu ya 10. Juzu ya ngapi? Juzu ya 10. Ukurasa nambari 330. Hadithi ya 5879, ambayo kwamba hadithi inayoelezea masala mazima pete ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tangia zama za Mtume ikaja katika ukhalifa wa Abu Bakari, ukhalifa wa Umari, kama alivyoelezea hii hadithi. Lengo si kuelezea hadithi, lengo ni kutaja mambo ambayo kwamba yanayofungamana na hii hadithi yetu. Sawa. Wameelezea namna walivyoelezea, ama imamu ameelezea namna alivyoelezea na katika kuitafsiri na kuichambua hii hadithi. Lakini tukichukua nukta ambayo kwamba ilikuwa muhimu, wanafunzi kama mimi tunaweza tukajionea yaliyokuwemo ndani ya hichi kitabu cha Ibn Hajar al-Asqalani. Tunaweza tukajionea sisi wenyewe na tukasoma mwanzo wa hadithi na hizi sherhe nzima, lakini tusije tukarefusha hii mada, tuingie moja kwa moja katika nukta ambayo kwamba ilikuwa muhimu. Baada ya kuichambua hadithi Ibn Hajar al-Asqalani na kuielezea namna alivyoielezea, tunakuta nukta moja ambayo kwamba ilikuwa muhimu inayofungamana na hii mada yetu ya kunini, ya kutabaruku. Tumeelezea kutabaruku kwa aina tofauti tofauti kupitia nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallama, makaburi ya waja wema. Leo hii Ibn Hajar al-Asqalani nini anakuja kutuambia sio nywele tu, sawa, na makaburi tu, bali hata kivazi ambacho kwamba alichovaa mja mwema au kivazi ambacho kwamba alichovaa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, upo uwezekano mja akatabaruku kupitia nini, kile kivazi. Anasemaje katika ukurasa nambari 330? Anasemaje? Wafihi, na ndani yake kunafaa istimalu athari salihina, kutumia athari za waja wema, Walibasu malabisihim, na kuvaa nini, mavazi yao, maana kivazi ambacho kwamba alichovaa mja mwema, na pia wewe unaweza ukanini ukavaa kwa lengo la nini, la kutabaruku. Ala jihati tabarruk, hapo ndo alipofunga mada mzima, Ala jihati tabarruk, juu upande mzima wa kunini, wa kutabaruku. Inafaa mtu kuvaa kivazi ambacho kwamba mja mwema alinini alikivaa. Sasa hapo mwanzo wewe ukavaa kwa lengo la nini, la kutabaruku, vile vile ina nini, inajuzu. Hiki ni kitabu ni Fathul Bari, ni kitabu.